Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unafahamu friji bovu limenyooka, friji bovu halijawahi kuongopa wala kudanganya, na nimekula suti yangu hii hapa kaunda. Bana, taarifa hizi hapa kwamba mara baada ya kuzungumza na Simba akaniambia kwanza hizo ni propaganda ambazo zimetengenezwa kwa sababu ukiangalia Yanga wao hawana mechi yoyote ya kimataifa na wanaona mafanikio ya Simba kufika hatua fainali ni kitu ambacho kinawaumiza sana wao, na ndio maana wameanza sasa hivi propaganda nyingi sana, mara wanamtaka Faisal, mara sijui vile, lakini mwisho wa siku haya wanayozungumza ili kuwafanya mashabiki wao wafurahi, waendelee kuamini kwamba viongozi wao kuna kazi wanaifanya, lakini ili wasahau kwamba Simba wako katika mafanikio makubwa sana ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ya kutokupoteza mechi zake, kutopoteza viporo vyake, kushinda mechi zake back to back. Kwa hiyo wanatumia agenda hiyo kuendelea kuisambaza mtaani ili kuwadhoofisha mashabiki wa Simba waendelee kuparangana, lakini zaidi pia washindwe kufocus na viporo ambavyo vilikuwa mbele yao, pia washindwe kufocus pia na mchezo wa fainali ambao Simba anatakiwa kucheza tarehe 17 dhidi ya RS Berkane pale katika mji wa Berkane. Kwa hiyo nimeambiwa friji bovu, nenda kawaambie wadau ambao wanapenda kufuatilia channel ya Mfalme wa Soka, nenda kawaambie wadau wanaolipenda ni friji bovu hilo kwamba Simba hii haifanyi mambo ya hovyo, hairudii kufanya makosa ambayo yalishafanyika huko nyuma. Awamu hii kila mchezaji aliyosajiliwa Simba ana commitment ya kwake binafsi, lakini pia ana commitment na management, ana commitment na club, kwa maana kwamba kila mchezaji aliyosajiliwa kabla hajasajiliwa alipewa project mezani, akaambiwa tunataka 1 2 3 4 5, lakini pia kila mchezaji mkataba wake unamruhusu kufanya yapi, haumruhusu kufanya yapi. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji ambao Simba imewapata kwa gharama kubwa sana ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza mchezaji alishaanza kuonekana, akatafutwa na vilabu vikubwa na mawakala wake wakampeleka hadi kule KRC Genk ya Ubelgiji, akaenda kufanya kule majaribio na alifanya vizuri, alifunga goli 3 kwenye majaribio yake, ingawa wanasema alifeli kwenye majaribio yake, lakini inaonekana tayari alikuwa anatamani na watu walishatamani acheze Ulaya na uwezo wa kucheza Ulaya alikuwa nao, lakini ndio hivyo, inawezekana mapenzi ya Mungu alitamani zaidi acheze Simba. Simba walitumia gharama kubwa sana kumpata huyo mchezaji, wakamsajili kwa mkataba wa miaka 2, na leo nimehakikishiwa mkataba wa miaka 2 na pesa zote alishalipwa na signing fee zote alishapata, mshahara wake analipwa kwa wakati na bonus zake analipwa kwa wakati, na managers wake, mawakala wake hawana deni lolote na Simba. Na kingine ambacho nimehakikishiwa ni kwamba kama wao Yanga wanamtaka Elie Mpanzu Kibisawala, Simba walimsajili Elie Mpanzu mapema sana kabla hata dirisha dogo, na kunakumbuka alikaa karibia miezi 2 hadi 3 hajacheza mpira akiwa kule Bunju anafanya mazoezi tu na club, lakini baadaye dirisha lilivyofunguliwa mechi yake ya kwanza mlimuona dhidi ya Kagera Sugar na aliwasha moto pale, ndiko ambako Elie alianza kuonekana. Lakini kingine mlimuona kwenye mechi 3 zilizobaki za kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Sfaxien katika uwanja huo, lakini zaidi pia mkamwona dhidi ya Constantine, mkamwona pia dhidi ya Bravo do Maquis. Kwa hiyo hizo ni mechi 3 ambazo mlimuona na mkaona ubora wake. Sasa nimeambiwa kwamba kawaambie wale wanaotumwa. Kuna waandishi sasa hivi wanatumwa na kuna waandishi ambao sasa hivi wanapewa ajenda, na ukitaka kujua hilo waangalie waandishi wanaoposti ni wale wale, alafu hizo taarifa zinarudiwa mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuwatoa mchezoni ili msifocus zaidi na fainali mkaanza kuumiza kichwa. Na kwa nini wamemgusa Elie Mpanzu? Kwa sababu anaona ni mchezaji ambaye amewaka zaidi. Sasa hivi nyota yake imewaka na ni mchezaji amekuwa muhimili mkubwa ndani ya Simba, na ndio maana wanamtengenezea chokochoko ili mashabiki wa Simba waumie. Na of course, to be honest, jana mashabiki wa Simba wameumia. Wako wengi waliokuja DM, najua hapa na nikiwaambia mtaniambia, na wengine walikuja kwenye comment kwenye YouTube hapo akaniambia wana friji bovu, tuambie kuhusiana na Elie Mpanzu vipi, nasikia anaenda Simba vipi, anaenda Yanga vipi? E bana, taarifa nilizopewa rasmi ni kwamba huyu mwamba ana mkataba miaka 2. Hakuna habari kama hizo kwamba anaenda Yanga. Hao waliotumwa kuzungumza wamezusha kama ambavyo nimetoka kuwazungumzia hapo awali kwamba wanatengeneza kuwadogosha Simba, kuwaumiza mashabiki ili wasiwe na focus na mechi yao, kuwaondoa mchezoni. Fahamu ya kwamba Simba wametengeneza kipengele kizuri cha mkataba. Kama endapo mchezaji atataka kwenda kusajiliwa na timu nyingine, wako huru kumwachia, hasa Elie Mpanzu. Taarifa nilizonazo kwenye management yake, anatamani zaidi kucheza nje mara baada ya kumaliza Simba, na of course Simba ameruhusu hilo. Kama itatokea ofa ya nje ya nchi, wako tayari kumwachia Elie Mpanzu akakiwasha, kwa sababu wao wanatamani zaidi kuona wachezaji wanafika na kuondoka, wanafanikiwa na kuondoka, sio wanawabania na kuwafungia wachezaji. Kwa hiyo Ni kama endapo mchezaji atakuwa amevutiwa na ofa zingine, lakini Simba wao hawana mpango wa kuachia zaidi wachezaji wao kutokana na project yao ambao wameitengeneza kwa sasa. So utaona hilo. Lakini kingine utaona propaganda zingine zinaendelea kwamba Jean Charles Ahoua alikuwa anatakiwa na Al Ittihad ya pale Tripoli Libya, Jean Charles Ahoua, lakini baadaye wakatupa hilo dili mara baada ya kuona kiwango chake hakiridhishi. Watu wanatengeneza, mara utasikia Faisal Salum anaenda Yanga, sijui nini. Na hii taarifa za Faisal hapo hapo nikiunganisha, nikiconnect doti ni kwamba familia ya Young Africans jana walikutana mama yake Faisal Salum pale Zanzibar kwenda kuomba radhi kwa yale mengi yaliyotokea, lakini mama yake amemwambia mimi nawaachia Faisal mwenyewe ataamua achague aende wapi. Ingawa mama hajaruhusu moja kwa moja, lakini Faisal yeye anasema anataka Simba, na Simba ameweka milioni 50 mshahara kwa mwezi, milioni 800 mezani, na Salim Said Bakhresa ambaye ni bosi wa azamfc pamoja na mmiliki wa viwanda vya Bakhresa, yeye ameshakubaliana na Simba, msimu ukiisha Faisal aende akacheze Simba. So utasubiri kuona, mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa hapo katikati, lakini kwa sasa wana Simba wengi wanapaswa kukubali wasiingie kwenye mtego, wa focus zaidi na Simba yao. Iko fainali. Yanga hawamo fainali. Yanga kwa CRDB Federation wamechukua kombe la Muungano, wamekaa kimya na kombe lao, hakuna hata mtu aliyozungumzia. Unaona bana, kimya kingi. Sababu wakati Yanga amechukua kombe la Muungano, hapo ndipo ambapo ikazuka taarifa ya CAS. Barakas wakaja na taarifa, story ya Yanga ikazimwa, mara Simba naye akaja akafanya balaa zito, ameshinda mechi yake dhidi ya Mashujaa. Story ikawa ya Kefa Kayombo, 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 watu wakasahau Muungano. Kwa hiyo Yanga wanaumia kuona haya mafanikio ya Simba. Na ndio maana unaona this time itaibuka taarifa sijui Mpanzu, sijui Mpanzu bado yupo. Taarifa ya Cristovao Paciência Mabululu kwenda Simba ni taarifa ambazo zipo za kweli, nimeendelea kuzifuatilia kwa ukaribu. Simba anafanya mazungumzo kumpata Mabululu, ingawa pesa zake ni ndefu sana. Na moja ya ushawishi mkubwa ni kutokea kwa J Root Company Investment ambaye wao wanataka kusajili wachezaji wakubwa. Sasa kushirikiana na Mohamed Dewji, moja ya nyota ambaye anatazamwa ni Cristovao Paciência Mabululu ambaye amefanya vizuri sana kama unakumbuka dhidi ya Al Ahli Tripoli, dhidi ya Simba, unakumbuka balaa lake, na Simba anaendelea kufuatilia saini yake ingawa pesa zake ni ndefu. So hiyo si wapi 100% kama mnyama anaweza akafanikiwa kupata kutokana na pesa na gharama za usajili, signing fee ambayo anaitakiwa, lakini pia hata kuvunja mkataba pia. So hiyo si wapi 100%, ingawa ni kweli mabwenyenye wa Simba ameanza taratibu wa kumfuatilia Mabululu, ingawa hiyo sio taarifa ambayo naweza nikathibitisha kwamba imekamilika 100%. Tusubiri kuona kwa sababu pesa zake ni ndefu sana. Na kesho nitaanza kuwaletea pia sajili zingine ambazo zinahusishwa. Bado kuna wachezaji wanaohusishwa kwenda Simba wapya kabisa ninao na nitaendelea kuwajuza, lakini kama itatokea taarifa ya uzushi nitakuja hapa kuwajuza kuhusiana na taarifa hizo, sababu mimi nipo hapa kwa ajili ya kuja kunyoosha mambo ambayo yanapindishwa pindishwa, na mimi ni mtu ambaye nimekubali kunyooka. Ni Simba kuendeleza ubabe wake dhidi ya KMC leo, kiporo chake cha 4 wamekitafuna, mechi 14 ndani ya siku 8 wakiwa wamefanikiwa. Walianza tarehe 2, wakacheza tarehe 5, wakacheza tarehe 8, wakacheza tarehe 11. Piga hesabu, tarehe 2 wakapumzika siku ngapi? Yaani ndani ya siku 10 jamaa amemaliza, kwa maana tarehe 2, hesabu tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11. Ndani ya siku 10 mnyama amecheza mechi zake 4 na amekula viporo vyake vizuri, points 12 mechi 4, na akiwa amefanya vizuri kweli kweli katika mechi hizo ambapo zimemfikisha yeye akiwa na pointi 69, pointi moja tu nyuma Young Africans. Na sasa viporo vimeliwa vizuri bila chenchi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema kuhusiana na viporo tena, viporo vimetafunwa. Kwa hiyo kama wewe unawaza kwamba ulete timu au usilete, fahamu ya kwamba mnyama anataka ubingwa na viporo havijachacha, viporo vyote vimeliwa. Kililiwa kiporo cha Mashujaa akishinda Simba goli 2-1, kikaliwa kiporo cha JKT Simba akishinda goli 1-0, kikaliwa kiporo cha Pamba Jiji Simba akishinda goli za kutosha, kikaliwa kiporo cha KMC leo akifunga goli 2-1, na KMC akitangulia kupata bao mapema sana Rashid Chambo, lakini baadaye kazi nzuri ya Joshua Budo Mutale akitakata katikati ya uwanja akipiga vyenga vingi sana kama vile Lamine Yamal katikati ya uwanja akagusa akaachia akatema kushoto akafikia kulia, Steven Desse Mukwala akafunga goli. Na goli la pili vivyo vivyo pia akahusika Joshua Budo Mutale, Steven Desse Mukwala akapiga chuma cha pili, na leo Mwamba Joshua Budo Mutale ACR akiondoka na mpira, akiondoka na man of the match, akiwa man of the match leo akiondoka na tuzo hiyo. Kwa hiyo Mambo yalikuwa vizuri na Joshua Mutale anaendelea kuonyesha kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye ana deserve kuwepo ndani ya Simba. Tangu Simba amembadilishia majukumu kumweka akiwa kama playmaker namba 10 wawili wakicheza namba 10 wawili yeye na Jean Charles Ahoua, amekuwa bora zaidi, na mimi naweza nikasema amemfunika hadi Jean Charles Ahoua katika aina yake ya uchezaji, na ndio maana pia ameonekana ana mchango mkubwa katika mechi ambazo amecheza mpaka muda huu. Mechi zote ambazo amecheza, mechi 4 alizocheza katika mfululizo wake amekuwa kiwango bora sana. Alikuwa ana deserve kuwa man of the match katika mechi zote nne alizocheza kutokana na kiwango ambacho anacho. Akipoteza mipira anakuwa tayari haraka sana kwenda kuokota, kwenda kutafuta mipira, lakini pia akipata mipira hachezei bahati, anapiga pasi zinafika. Lakini yeye pia amekuwa na mchango mkubwa pale ambapo timu ikiwa na mali. Kwa kwangu naweza kusema Joshua Mutale ni karatasi isiyoisha wino, ni karatasi ambayo isiyoisha maandishi, ni ukurasa usiochoka kusoma. Yaani ni kama vile Bible ambayo mstari ambao huchoki kusoma ndio kama Joshua Budo Mutale. Amewaka na atawasaidia Simba katika michuano pia ya kimataifa. Tuachane na yote general performance, Simba leo hakucheza katika performance ile ya juu sana kwa sababu anataka kuhifadhi nishati, lakini pia anatamani kutokuumiza wachezaji wake, kocha Fadlu Davids. Na leo kuna kitu kipi ambacho nimekiona kwa uchache sana kabla sijaenda kuwajuza habari za Elie Mpanzu Kibisawala. Nimesikia bana watu wanazusha taarifa kuhusiana na Elie Mpanzu kwenda Young Africans. Nataka nije na full package. Kabla sijaenda huko niwaambie tu na Fadlu Davids amekuja na mfumo mpya sasa hivi kama ambavyo umeona leo kuna namna fulani anatengeneza mfumo kuelekea mechi yake dhidi ya RS Berkane, na leo ametumia 3-5-2 kwa maana watatu watano wawili mbele. Ameacha mfumo wake wa 4-2-3-1, 4-3-3, 4-4-2, mfumo ambao umekuwa umezoeleka. This time amejaza zaidi pale katikati kwa maana Fabrice Luamba Ngoma, unaona bwana amesimama pale juu leo, Augustine Okejepha, Kibu ameshuka pia, unaona bana kuna muda Kibu anatoka pembeni anaingia ndani. Amemuongeza mtaalamu kabisa Joshua Budo Mutale. Wote wamekuwa katika eneo hilo, alafu juu akaweka wawili. Kwa hiyo kuna namna fulani anatengeneza ukuta imara, ingawa Okejepha ameonekana sio bora sana, lakini baadaye alipokuja kuingia Kagoma alifiti kwenye ule mfumo na akaisaidia Simba kutokuruhusu goli lingine. Kwa hiyo utaona kuna namna ameanza kutengeneza mfumo wa kwenda kumkabili RS Berkane, kwa maana kwenda kuweka ukuta mkubwa zaidi, kuweka a load, wanasema overload pale katikati, kwa maana kujaza watano ili mabeki wasifikiwe zaidi na kujaribu kucheza na back 3, kwa maana Shomari akiwa na overlap pamoja na Zimbwe akiwa na overlap kwa ajili ya kupanda, huku akiwa ameweka viungo wa kutosha ambao watasaidia mabeki wa chini Shefondo pamoja na Abdulrazak Hamza au Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo naona kuna mfumo anaotengeneza ili kwenda kuwakabili RS Berkane na kuzuia kutokufikiwa kwa urahisi na pengine kuokoa walau kutokuruhusu bao, wakatoka kule na suluhu ya bila bila, ikawa na faida zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo nimeona kitu kipya leo amekitengeneza. Yes, mambo yakawa sawa. Lakini Steven Desse Mukwala magoli yake mawili anafikisha sasa idadi ya goli 11 katika idara ya wafungaji pale Simba. Simba ndio kikosi bora chenye wafungaji mpaka sasa ambacho kinaongoza. Anaongoza Jean Charles ana goli 15, anafuatia Leonel Ateba ana goli zake 12, Steven Mukwala ana goli 11. Kwa hiyo hao tu watatu mpaka sasa hivi wamehusika katika idadi kubwa ya magoli. 15 jumlisha 12 unapata mabao 27. Wawili tu hao wana magoli 27, alafu unakuja kuongeza 11 unapata mabao 38. Kwa hiyo ni namna ambavyo mnyama ametengeneza wachezaji watatu tu magoli 38. Simba amekuwa na idadi kubwa ya magoli hasa katika wafungaji wao ndio vinara, wanafunga magoli mengi zaidi. So to me lazima u appreciate benchi la ufundi la Simba lenye viongozi katika idara ya benchi lao 11 wanafanya kazi yao kwa umakini mkubwa. Lakini pia wachezaji wanachoka pia, lakini imagine wamepambana kutafuta hizo points tatu. Ni timu ambayo inatafuta ubingwa. Timu yoyote inayotafuta ubingwa siku zote inacheza staili hiyo, kwa maana inapambana kuhakikisha haipotezi mipira, inapambana kuhakikisha haipotezi focus yake, inapambana kuhakikisha haipotezi nafasi ambazo wanazitengeneza, lakini inahakikisha haipotezi points. Hiyo ndio timu ambayo inatafuta ubingwa. Mpaka kufikia sasa Simba kucheza mechi zake na kula viporo vyake vizuri, Mashujaa, JKT, KMC na Pamba, Simba bingwa. Yaani to me naona Simba ni bingwa msimu, labda tu atake mwenyewe kunizalilisha, ila kila nikijaribu kufumba macho na kufumbua namuona Simba bingwa kutokana na userious alionao, aina ya wachezaji alionao. Mpanzu ameingia akafanya balaa zito, piga sana vyenga, mpindua sana Lanso Said, Lanso leo kampeleka sana Malkiti, na ndo mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanasema Lanso mtu hatari, anaweza akamfanya kitu kibaya Mpanzu. Yaani unaona Mpanzu alivyokuwa anampiga tobo Lanso, anamfanya tu anavyotaka, unasikia vizuri. Lakini angalia aina ya wachezaji Simba alionao, hawachoki. Na nilisema Simba anaweza akachukua ubingwa kwa sababu ya aina ya wachezaji alionao, vijana wadogo, damu changa, wanapambana, kila mmoja anataka kutengeneza njia ya mafanikio, kila mmoja anataka kutengeneza jina lake, kila mmoja anataka kutengeneza profile yake. Kwa hiyo utaona upambanaji umekuwa mkubwa sana. Naona kuna njia na dalili ya Simba kuwa mabingwa. Mechi aliyobakiza ni mechi dhidi ya Ken Gold, mechi nyepesi nyepesi hizi ambazo sioni kama mnyama anaweza akapoteana kihivyo. Naona mnyama anaweza akashinda mechi zake zote, alafu tarehe 15 wale jamaa wapeleki timu, mnyama anakabidhiwa ubingwa wake. So hiyo mwaka huu anaweza akachukua makombe yote, akachukua shirikisho, akikaza dhidi ya RS Berkane kule ugenini, akafunga booster kweli kweli, akazuia, akafanya, akawa nunda kama ambavyo alikuwa dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Anaweza akawa nunda kweli kweli kule, akamwambia haya nyie chezeni mpira, alafu yeye anawasubiria chini, akaweka msitu wa watu, alafu wakati huo pia akapambana, hasa akaongeza nishati ya kutosha, wachezaji wakacheza kwa determination na uwezo wao binafsi, kila mmoja akajitosa akajituma. Berkane hawezi kufunga, na akishindwa kufunga tu pale kwake anaenda kupasuka kwa Mkapa pale. So Simba anaweza akawa ni mwaka wake wa kwanza kuandika historia, kuchukua mataji mengi zaidi, lakini pia inaweza ikawa ndo historia mpya inajengwa, kocha mpya Fadlu Davids, kikosi kipya, alafu anachukua ubingwa, itakuwa ni jambo kubwa sana ndani ya Msimbazi. So to me, mimi nawaombea mnyama achukue ubingwa, achukue makombe yote ili awafundishe watu, kwa sababu Simba haongei, anafanya mengi, yuko nafasi ya 4 lakini haongei, anafanya makubwa kweli kweli, anashinda mechi zake mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wowote. Mpaka sasa hivi tayari ana unbeaten zaidi ya 18. Sio timu ya kawaida, amefanya makubwa mno, lazima wa appreciate kile ambacho anakifanya. Tangu afungwe na Young Africans hajafungwa tena, tangu afungwe na Yanga tena kwa kujifunga Kelvin Kijili hajafungwa tena, toka sare tatu kwa maana Azam, Coastal Union na Fountain Gate, lakini mara baada ya hapo hajafungwa. Yanga amefungwa na Tabora goli 3, Yanga amefungwa na Azam goli 1. Kwa hiyo utaona mnyama ndio timu pekee ambayo ina rekodi nzuri msimu huu, haijapoteza mchezo zaidi ya mchezo mmoja tu, tena dhidi ya Yanga, mchezo wenyewe alijifunga kutokana na mistake walioifanya. Hata hizo sare ambazo ametoa Simba amecontribute kuwachangia point hao, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaza, lakini bahati mbaya inatokea dhidi ya Coastal Union wanafanya makosa, goalkeeper anasogea, wanafungwa. Fountain Gate Chasambi bahati mbaya anajifunga. Azam FC tayari Simba ameshamaliza mechi, wanafanya makosa, kocha anashindwa kufanya mabadiliko, anatoa wachezaji wazuri, anaacha wengine ndani, kina Zimbo amechoka, wanafungwa. Kwa hiyo ukiangalia Nyama amecontribute namna tu ya kupoteza matokeo, lakini kama angeamua kuwa serious angeshatangazwa bingwa mapema zaidi, kwa sababu mechi 4 ambazo amecontribute dhidi ya Yanga, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Azam, kuna pointi 12 ambazo leo mnyama angekuwa na pointi zake 69 jumlisha hizo 12, ungeona hapo tayari mnyama angekuwa na pointi 71. Ni nyingi ambazo mpaka sasa angekuwa tayari ana hatihati ya kwenda kuwa ana hatihati ya kwenda kuwa, no, sio 71. We, 71 angekuwa na pointi 80. Sasa hivi ana 69 ndugu zangu, chukua zile mbili anakuwa na 71 alafu weka ile 10, angekuwa na pointi 81. Simba angeshakuwa bingwa ndio. Zile pointi 12 mnyama angeziokota, Simba angeshakuwa na pointi 81 na angeshakuwa bingwa tayari, angeshamwacha Yanga mbali sana, na leo kusingekuwa na story ya aina yoyote. Kwa hiyo acha tuone huko mbele kitu gani kitatokea. Mwisho kabisa bana, taarifa nikwambie kwamba safari ya kwenda Morocco leo nimehangaika huku na huku huku na huku, naendelea kupambana kuhakikisha nasafiri. Tarehe 13 safari inaanza. Tulikuwa tunahangaika kushughulikia visa, lakini pia naendelea kupokea michango yenu ambao mmeniahidi. Namba yangu ni ile ile 0763 22 9184. Namba ya M-Pesa 076, sio nikaikosea, kumradhi hapa, namba muhimu sana hii, sio nikaikosea, maana kuna watu wanaweza wakaiweka hapa alafu ikawa sio sawa sawa. Kuna watu jana wameniahidi bado hawajanitumia, lakini nawashukuru sana Amir kutoka UK, asante sana Amir kutoka UK, amenisaidia, amenisupport, nimeona. Lakini bado wengine mnajivutavuta, nisupportini ndugu yenu, milioni 3 ni hela nyingi, ili niweze kwenda kwa ajili ya kuwapa ripoti nikiwa kule. Tena zitakuwa zinanoga zaidi kuwapa za ndani na vitu vinavyoendelea pale Berkane. Kwa hiyo kesho nitakuwa nikamilishe kila kitu ili kesho kutwa Jumanne safari ianze na mimi pia niwepo kwenye safari hiyo. Nichangieni kwa namba 0763 229 184. Namba ya M-Pesa hiyo, unaweza ukafanya hivyo 0763 229 184. Hii ni namba ambayo unaweza ukatuma hata ukiwa nje ya nchi kule. Nairudia 0763 229 184. Jina linakuja Pascal Lagwen, ndio jina langu linakuja hivyo. Kwa kile ambacho mnakipenda nachokifanya, fanya hivyo ili tuweze kwenda sako kwa bako na safari iwepo, na mimi pia nisafiri Imagine unatamani kuona mwandishi gani anasafiri kwa ajili ya kukupa update zaidi ya Friji Bovu. Nikienda kule nawapa vitu vyote vinavyoendelea. Endeleeni kunisupport kile ambacho unacho, haijalishi ni 1000, 5000, 10,000, 20,000, laki, laki mbili, laki tatu, laki nne. Fanya hivyo ili safari iwepo. Namba nimekutajia hapo. Kama kuna lolote unaweza ukanipigia, lakini namba ya WhatsApp ni 0688 501 375. Namba za WhatsApp unaweza ukanicheki hapo ili kupata uhakika kwa wale ambao wako nje ya nchi. Kwa wale walioko ndani ya nchi, ili kupata uhakika wa namba yangu hiyo, nipigie kwa namba hiyo, alafu tuweze kuyaongea, tujue tunafanya nini. Kama una tangazo lako na biashara yako, unaweza pia ukatangaza nami kuelekea safari ya kwenda Morocco. Asante, endelea kuenjoy, kuwa na usiku mwema.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.